Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa kiti cha rais kwa upande wa Zanzibar, Ndugu Stephen Wasira, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa chama wa ngazi zote mliopo hapa, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, CCM oye! Unajua, ninapoona umati kama hivi huwa nasikia raha sana, naona uhai wa chama chetu. Nilikuwa nanong'ona na Dr. Karume pale, nikaambia mnatukumbusha mbali, lakini miaka mingi iliyopita. Mheshimiwa Rais, niruhusuni nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuturuzuku uhai na kutuwezesha kujumuika hapa siku ya leo, siku ambayo ni muhimu, adhimu na ya kihistoria, ya uzinduzi wa kampeni ya mgombea urais wa CCM na mgombea mwenza wake. Ni bahati iliyoje kupata nafasi ya kuishuhudia siku ya leo. Napenda kuanza kwa kutoa pongezi nyingi kwako Mheshimiwa Rais kwa kuchaguliwa na mkutano mkuu kupeperusha bendera ya CCM. Tena umechaguliwa kwa kura zote za ndio za wajumbe wa mkutano mkuu. Inathibitisha kwa kiasi gani wana CCM wana imani na uongozi wako. Haijapata kutokea. Najua kulikuwepo na maneno au vijineno eti utaratibu umekiukwa, na mie nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema hayo ama hawafahamu utaratibu wa chama chetu, na kama wanafahamu labda wamesahau au wanajifanya hamnazo. Tangu tulipoanza mfumo wa vyama vingi ndani ya CCM tumejiwekea utaratibu kuwa rais wetu aliyopo madarakani anapomaliza kipindi cha kwanza na akataka kipindi cha pili, huwa anapewa nafasi peke yake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Mkapa, ndivyo ilivyokuwa kwangu, na ndivyo ilivyokuwa kwa Rais Magufuli. Kwa nini leo kuwe na kelele la kutaka iwe tofauti kwa Rais Samia? Sababu yake nini? Mbona haya hatujayasikia kwa Mkapa, hatujayasikia kwa Kikwete, wala hatujasikia kwa Magufuli? Na kinachonishangaza mimi, wale ambao wanasema sana haya kwa na kimbelembele, wao wenyewe walikuwepo. Walikuwepo wakati wa Mkapa, walikuwepo wakati wangu, lakini leo wanataka kuwatia wana CCM na Watanzania jakamoyo kwa jambo ambalo ni halipo. Chama kimeshajiwekea utaratibu wake, na mimi ni utaratibu mzuri, utaratibu huo uendelee na kuheshimiwa. Lakini mimi naamini mwangwi wa Samia miaka mitano tena umeletwa na watu Baada ya kuridhika na kazi nzuri uliyoifanya Mheshimiwa Rais, ulioifanya katika miaka 5 au 4 na ushei ya uongozi wa nchi yetu. Kama tunavyokumbuka, ilikuwa tarehe 19 Machi Mheshimiwa Rais Samia alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokea uongozi katika wakati wa na mazingira magumu ya kupoteza rais aliyekuwa madarakani kufuata kifo cha Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ni mara ya kwanza nchi kukutwa na tatizo la namna ile. Kulikuwa na mashaka makubwa kwamba yatakuwaje, mambo yatakuwaje, na maswali makubwa yalikuwa hivi, huyu mama kweli ataweza kuongoza nchi hii? Nadhani Mheshimiwa Rais ulisikia maneno hayo, na ndio maana ukasema huyu aliyesimama hapa ni rais ambaye ni mwanamke. Rais, ulikuwa unatutoa hofu na kutaka Watanzania tutambue kuwa rais ni taasisi ambayo haina jinsia, inaongozwa kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, na ulithibitisha kuwa unayajua hayo na kwamba uko tayari kuyatimiza. Leo miaka 5 baadaye umetuthibitishia pasi na shaka yoyote kuwa umeamudu vyema mamlaka na madaraka ya Rais wa Jamhuri wa Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Hongera sana. Kwa ujasiri na ustahimilivu mkubwa, Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kulivusha taifa katika kipindi hicho kigumu na mashaka. Nchi imeendelea kuwa na amani, imeendelea kuwa tulivu, ina umoja, mshikamano na maendeleo yanaonekana. Asiye na macho haambiwi tazama, na mwenye masikio haambiwi sikia. Labda tu kama ana roho ya korosho. Naomba ikumbukwe kwamba marais sisi tuliopita kwenye huu mchakato wa tangu vyama vingi, tulikuwa na muda wa kujiandaa, maana kila mmoja alipanga akatengeneza na timu yake na watu wake na sera zake. Emmanuel anajua. Lakini